Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watumishi wa Mungu. Karibuni sana katika platform yetu ya neno la Mungu, na leo natamani tujifunze neno la Mungu linalosema kafara ya damu inayotolewa upande wa shetani. Na mtumishi wa Mungu, nikuombe subscribe kipindi channel yetu na like and comment, na Mungu atakubariki sana. Kafara ya damu inayotolewa upande wa shetani, kazi yake kubwa ni nini? Kazi yake kubwa ni nini? Kwa nini sadaka inatolewa ya damu upande wa shetani? Hilo ni swali muhimu kujiuliza. Tunapozungumza juu ya habari ya kafara, kafara maana yake ni nini? Kafara ni sadaka ya damu. Kafara ni sadaka ya damu. Ni muhimu sana kujua dhabihu na kafara ni vitu viwili tofauti. Kafara ina involve damu, dhabihu ina involve vitu ambavyo ni touchable, ambavyo ni kama fedha, vyakula na vitu vingine. Lakini kafara lazima kitu kichinjwe. Sacrifice. Sacrifice. Mtu akatolewa kafara, ng'ombe wakatolewa kafara, lazima damu imwagike, lazima damu imwagike. Lakini hiyo haiondoi kwamba kafara ni sadaka. Kabla ya Agano Jipya, Agano la Kale na wao sadaka iliyokuwa ni kubwa, sio vyakula, sio fedha, ilikuwa ni damu. Walikuwa wanatoa damu nyingi, walikuwa wanamwaga damu nyingi, ndio sadaka zilizokuwa zinatolewa, tofauti na Agano Jipya. Agano Jipya huwezi kuona mtu akitoa sadaka ya damu. Ukienda mahali popote wakakwambia unatakiwa utoe sadaka ya damu, hao watu ni matapeli na hao, hiyo sio madhabahu ya Mungu. Agano Jipya tuna damu moja tu, damu ya Yesu Kristo. Na kwa nini Mungu alishift kutoka kwenye kutoa sadaka za kafara mpaka anaenda anamtoa Yesu Kristo, na akakataza tena mtu mwingine yeyote kutoa sadaka ya damu? Ilikuwa ni baada ya Yesu au Mungu kuambia watumishi wake kutoa sadaka ya kafara ya damu, na shetani na yeye aliwaambia wanafunzi wake, na nyinyi mnatakiwa kutoa sadaka na kafara ya damu. Kwa hiyo Mungu akaangalia kwamba ni nini kifanyike ili kutofautisha kwamba mimi na shetani, kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana mtu kujua kwamba huyu anatoa sadaka kwa ajili ya Mungu ama huyu anatoa sadaka kwa ajili ya miungu. Elia anaenda anatoa sadaka ya ng'ombe, na mtu mwingine aliyoko upande wa miungu ya Baali na yeye pia anaenda anatoa sadaka ya ng'ombe. Mtu asiyejua Mungu ni ngumu sana kujua, au mtu ambaye hamjui Elia na ambaye hamjui mtu anayeenda kutoa sadaka kwa Baali, ni ngumu sana kujua ni nani anayetoa sadaka kwa Mungu aliye hai. Kwa Mungu akasema no, nitaleta kitu ambacho nitahakikisha shetani hicho kitu hana. Akaja kwa njia ya Yesu Kristo awe upatanishi, kwa sababu damu kazi yake kubwa ni kupatanisha kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa kazi kubwa ya Yesu Kristo ni kutupatanisha sisi na Mungu. Lakini pia kazi nyingine ya pili ni kutusafisha, kuosha, kututakasa, kutuondolea mawaa. Kwa unapokuwa kwenye maombi, kumbuka kuitumia sana damu ya Yesu Kristo, kwa sababu damu ya Yesu Kristo inakupatanisha moja kwa moja na Mungu. Sasa sadaka za kafara au kafara inayotolewa upande wa shetani, kazi yake kubwa ni kupatanisha kati ya watu wanaotoa sadaka na Mungu wao. Kwa akitoa sadaka kwa miungu ya familia, anapatanishwa na miungu ya familia. Akitoa sadaka kwa Mungu wa nchi, Mungu wa taifa, anapatanishwa na Mungu wa taifa hilo. Ikitolewa sadaka ya damu kwa ajili ya Mungu wa eneo, unapatanishwa na Mungu wa eneo hilo. Haleluya! Hilo ndio jambo kubwa, na ndio maana Ukienda kwa waganga wa kienyeji watakutaka upeleke sadaka ya damu, watakuambia leta mbuzi, leta kondoo, leta kuku, halafu neni na chinjwa. Kitu cha kwanza kabla ya mambo mengine, wanakupatanisha na Mungu wao, wanakupatanisha na madhabahu yao. Ndio maana kuna watu wengi wapo kwenye madhabahu za kuzimu na hawajui, kwa sababu zamani kabla hawajaokoka majina yao na maisha yao na vitu vyao walivipeleka kwenye madhabahu ya kuzimu, walijipeleka wenyewe kwenye madhabahu za kipepo, madhabahu za familia. Ndio maana leo ukiomba ni mambo vurugu. Na mbaya zaidi, mtumishi wa Mungu, damu ikitolewa na kiongozi wa familia, damu ikitolewa na kiongozi wa familia, nyote kama mkitajwa, kwa mfano baba akaenda akatoa sadaka kwa ajili ya familia yake, akatamka mke wake, akatamka na watoto wake, ile damu inawapatanisha nyote. Unaweza ukaniuliza kivipi? Yesu aliyekufa ni yeye peke yake, lakini damu yake inatupatanisha wote mbele za Bwana, kwa sababu ilitolewa kwa ajili ya mataifa yote. Kwa damu ikitolewa kwa ajili ya familia, inawapatanisha familia wote. Hutasema mimi sijihusishi na hayo mambo. Hutasema mimi sijihusishi na hicho kitu. Hutasema mimi sijatoa hizo sadaka, ametoa baba tu. Ukitajwa pale uko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine ambalo natamani ujue ni kwamba damu inazungumza, damu inasema. Ukienda kwa mganga wa kienyeji ukapeleka damu, akakwambia chinja, ikachinjwa, ile damu ikamwagika pale, akazungumza ile damu, kwa sababu inaenda moja kwa moja mbele za miungu au mbele ya Mungu anayeabudiwa hapo. Ile damu inaenda na yale maneno ambayo yalikuwa inatamkwa wakati wanachinja. Kwa mfano, mganga anaweza akawa anachinja na damu inamwagika, halafu anazungumza maneno, anatamka jina lako, anatamka watoto wako, anasema asiwepo hata mmoja atakayefanikiwa, asiwepo hata mmoja atakayeolewa, asiwepo hata mmoja atakayefika mahali, asiwepo hata mmoja atakayevuka, asiwepo hata mmoja atakayesimama kwenye uchumi, atakayedumu kwenye ndoa, atakayedumu mahali fulani. Ndio maana kuna watu, familia wanapata neema ya kuolewa, lakini hawadumu kwenye ndoa. Unajiuliza kwa nini? Kuna wengine hawaolewi mpaka wazae mtoto. Wakishazalia nyumbani ndipo wanapata neema ya kuolewa. Asipozaa hapati mtoto, haolewi. Nimekutana na hizo familia. Kuna wengine haitokei namna hiyo, haiwi namna hiyo. Wengine ni waharibifu ambao hawajawahi kutokea, hakuna hata mmoja amedumu kwenye uchumi. Ukifuatilia unakutana na mambo. Kuna familia hakuna ambaye mwanaume ameolewa, ameoa. Nimekutana na familia moja, hakuna hata mwanaume hata mmoja ameoa. Wanapata watoto wa nje, lakini hakuna mtu anayeoa. Wakati mwingine ni mikataba. Familia ilipelekwa kwenye madhabahu na wao hawakujua. Familia ilipelekwa kwenye madhabahu na wao hawakushughulikia. Wewe unaweza usiende, lakini ile damu inazungumza milele. Damu ya Yesu Kristo inazungumza milele. Damu yoyote ikisha mwagika mahali fulani, hiyo damu inazungumzwa milele. Itasema. Ukijaribu kwenda, kwa mfano, unaambiwa hutaki kwenda mahali fulani, huyu mtu hataki kusafiri. Akisafiri, hii familia wakianza kusafiri watafanikiwa. Kwa tunawafunga wasisafiri. Halafu wananyamaza kimya, wanatoa ile sadaka ya damu. Ile damu inazungumza. Ukitaka kusafiri, ile madhabahu, kwenye ile madhabahu inazungumza, sema, unakumbuka hii familia hawatakiwi kusafiri kabisa. Ukitaka kuolewa, ile damu inazungumza kwenye ile madhabahu, hawa watu hawatakiwi kuolewa kabisa. Halafu ile miungu iliyopokea ile damu inasimama, inasimama kwamba kumbe hawa watu hawatakiwi kuolewa. Kwa ukitaka watu wakija kuchumbia, ile miungu inakuja kusimama, no, hamtakiwi, Hamtakiwi kuolewa. Ukitaka kufanya hiki, anasema no, hautakiwi kufanya. Ile damu, ile miungu iliyopokea ile damu inazungumza daima milele, mpaka apatikane mtu, mpaka apatikane mtu ambaye atasimama kuja kumwaga damu ya Yesu Kristo kwenye eneo. Kwa sababu Biblia inazungumza damu ya Yesu Kristo inanena mema kuliko damu nyingine yoyote. Damu ya Yesu Kristo inanena mema kuliko damu ya Habili, inanena mema kuliko damu zilizopelekwa kwa waganga wa kienyeji maelfu na maelfu, mapipa ya maelfu. Kwa ukipeleka damu ya Yesu ni kama vile unafanya reconciliation upya, upatanisho upya, kwamba ulikuwa umepatanishwa huku, unaondoka huko, unapatanishwa na Mungu, unapatanishwa na Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, katika upande wa shetani damu ni chakula, damu ni chakula, damu ni chakula. Chakula cha nini? Cha miungu. Nilikuwa naomba na dada moja. Yule dada alikuwa anajihusisha na mambo ya uchawi, na nikapata neema ya kumuuliza, kwa nini mnatoa sadaka ya damu? Kwa nini mnaua sana watu? Anasema hiyo ni sadaka, lakini pia sio tu ni sadaka, ni chakula cha miungu, ni chakula cha majini, ni chakula cha majini. Damu ni chakula cha majini. Na akazungumza akasema, ili yale majini yakisha kunywa ile damu ni kama vile umewalipa kwenda kufanya kazi. Yaani sawa na mtu ambaye umemlipa akujengee nyumba au akulimie mahali au afanye kazi fulani. Kwa hiyo atafanya kazi kuhakikisha ile kazi inaisha. Ndivyo ilivyo upande wa shetani. Yale mapepo yakishapokea ile damu yanaenda kufanya ile kazi ambayo imeambiwa wakati wanapewa ile damu. Kwa mfano, ile damu inatolewa, halafu anaambiwa huyu hatakiwi kuzaa. Kwa hiyo mapepo yanachofanya yanakimbilia kwenye kizazi kuhakikisha yanazuia huyu mtu asipate mtoto. Yakiambiwa huyu mtu hatakiwi kupata kazi, hayo mapepo yanakimbilia kwenye CV, yanaenda kukimbilia moja kwa moja kwenye CV kwamba huyu mtu kila mara atakapokwenda CV yake itakuwa ni chafu, hakuna mahali ataenda. Nakupa vitu vya kiroho, siri za kiroho, siri za kiroho. Kwa hiyo mtu anayejua haujapata mtoto, unashikilia tumbo lako, unamwambia Mungu, naachilia damu ya Yesu. Kama kuna mapepo yalipokea kafara ya damu ya kwamba mimi nisizae, mimi napeleka damu ya Yesu ikalipe fidia na gharama zote katika jina la Yesu. Halafu ile damu ya Yesu inaanza kuzungumza mema saa ile ile kwamba huyu mtu hatakiwi kuzuiliwa kuzaa. Ghafla unashangaa wale watu ambao walidhania hautapata mtoto wanashangaa umepata mtoto. Walidhania hautaajiriwa wanashangaa umeajiriwa kwa nini? Iko damu inayozungumza mema kuliko damu nyingine, kwa sababu iko hivi, damu nyingine zote hakuna damu inayozungumza mema isipokuwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu. Waliopatanishwa na damu za kafara ninawatenganisha katika hizo madhabahu katika jina la Yesu. Madhabahu zilizokushikilia, madhabahu zilizokukamata, madhabahu kwa jina la Yesu zikuachie leo kwa jina la Yesu Kristo, zikuachie leo kwa damu ya Yesu Kristo, zikuachie leo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Amini damu ya Yesu. Tunatumia damu ya Yesu kwa njia ya imani. Itumie damu ya Yesu Kristo kwa njia ya imani. Mwamini Yesu kwamba damu yako inanena mema, damu yako inazungumza, damu yako inasema. Ndio maana kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 7, kitabu cha Waebrania sura ya 7 na mstari ule wa 20. Kitabu cha Waebrania sura ya 7 na mstari wa 20, maandiko matakatifu yanasema, Na kwa kuwa pasipo kiapo, maana wale waliofanya makuhani pasipo kiapo, hali yeye pamoja na kiapo kwa yeye aliyemwambia, Bwana ameapa wala hatagairi, wewe u kuhani milele. Alafu mstari wa 22, basi kwa kadri hii yeye amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Tena wale waliofanywa makuhani wengi kwa sababu walizuiliwa na mauti wasikae. Bwana Yesu asifiwe. Walizuiliwa na mauti wasikae, wasikae. Kwa hiyo ukisoma kwenye kitabu hicho hicho cha Waebrania sura ile ya 9, sura ya 9 na mstari ule wa 22, unaona maandiko pale. Maandiko yanasema, mstari wa 22, mstari wa 22 anasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Kwa hiyo ili ondoleo la kitu chochote kifanyike, lazima umwage damu ya Yesu Kristo. Usipomwaga damu ya Yesu Kristo hakuna, kwa sababu kuna viapo. Ndio maana nimeanza kusomea hii sura ya 7 na mstari huu wa 19 na 20, anazungumza vizuri juu ya habari ya viapo. Kila mahali palipo na kiapo, damu ikitolewa, kuna viapo vinawekwa, kuna viapo vinazungumzwa. Damu inapotolewa, kuna watu wanaapa, kuna watu wanazungumza, kuna vitu vinazungumzwa. Kwa huwezi kuviondoa ile vitu vilivyozungumzwa mpaka umwage damu, mpaka damu imwagike. Na hatuna damu nyingine ya kumwaga ili kuondoa hivyo viapo, ni damu ya Yesu Kristo peke yake, ni damu ya Yesu Kristo peke yake. Kwa Mungu akusaidie unapoingia kwenye maombi, hii neema uijue, haya mambo uyajue, na Mungu akusaidie, na Mungu akusaidie. Mungu akubariki sana, mtumishi wa Mungu. Nina imani kwa maneno machache haya kuna kitu ambacho utakuwa umepata, kuna jambo ambalo utakuwa umepata, na Mungu atakusaidia, na Mungu atakusaidia. Mungu akubariki. Endelea kushare na watu wengine, na lakini pia si tu kushare na watu wengine, kumbuka kusubscribe, kumbuka kucomment, kumbuka kulike, na Mungu atakubariki sana. Amen. Uwe na siku njema.